Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Nilisema tumelianzisha all the way kutoka 255 Bongo Tanzania. Tuko naye hapa MWIJAKU. Ni aje bro?
Bwana Fresh, mambo vipi?
Kama kaa.
Nimefurahi, nimekumbuka ulivyosema nimelianzisha. Unajua nyinyi ndio watu wa kwanza kupokea makemeo kwa jamii, mkayafikisha na jamii ikayapokea. Kwanza big up kwa SamMisago.
Shukrani sana.
Big up sana.
Shukrani sana bosi, anasikia pale. Sasa hivi mahusiano haipo. MWIJAKU labda ana plani zozote za kutengeneza kitu kama kile tena?
Kwanza ukisema plan haipo umekosea pale. Mahusiano ni series ambayo ilienda kwa msimu. Ilivyoisha msimu wake tukasubiri, lakini sio kama tulikuwa hatuna content nyingine. Tulikuwa tumerekodi episodes zingine, lakini tulikuwa tunaangalia, na unajua raha ya kupeleka kitu on air watu hawamisi. Tulikuwa tumeshazoeleka, watu wameshatupenda sana. Sasa kama watu wameshawapenda, ukiangalia YouTube hakuna movie au short film YouTube iliyofikisha viewership ya zaidi ya milioni 2, zaidi ya mahusiano. Mahusiano pekee. Kwa hiyo ile ni njia tosha tumeweka kwa jamii, tumepokelewa na shiriki wanapendwa. Tulichokifanya, tumewafanya watu watumisi kwanza. Tukasema tuisimamishe kwanza. Tukajipanga, kila mtu akapewa nafasi ya kufanya shughuli zake ili watu wawe na hamu, lakini official nafikiri kama mpaka mwezi wa 6, kwa sababu na wimbi la station kutoonekana kwenye vingamuzi vyetu vingi imeturudisha nyuma, lakini mpaka mwezi wa 6 nafikiri tunaanza official. Watu wakae mkao wa kula. Tuna episode sasa hivi 20, tuko vizuri mno. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, tunarudi on air muda wote kuanzia mwezi wa 6.
Hapa nyuma hapa ulikuwa busy kidogo, ulikuwa katika shughuli zako hizi za ziara za ushauri wa mahusiano na vitu vingine mbalimbali. Vipi imeshapi?
Mimi kitu ambacho nikafanya kuanzia mwezi wa 10, wa 11, 12 nilikuwa na issue nafanya na UN, ndio maana uko nilikuwa nasafiri safiri sana. Tulikuwa tunafanya kwenye mikoa. Haya, nimefanya na UNDP, nimefanya ni CSSR, nini ya wa UNHCR, lakini wale walinipa, kuna project nyingine kabisa walinipa kupitia UN agency, kwenye hizo agency nilizozitaja, ambacho nimekamilisha Januari hii. Na tu ambayo nyingine ambayo nikaiongezea kwenye hizo safari, nilikuwa naongea na watu walikuwa wanapenda kufuatwa. Mimi nilijiweka huru, una package yako nzuri, unafuata kwa ajili ya unataka ushauri, basi na kutumia rate card zangu, unasema sehemu ulipo na kufuata wewe na familia yako na solve. Hicho ndio nilichokuwa nimekifanya. Nimemaliza, sasa hivi kuna matangazo namalizia kuyafanya ya watu. Moja nimelimaliza kulishuti jana, nafikiri watu nililipost kidogo tu, lakini lingine nimeambiwa nisiyaposti. Na kama hapo umefika sasa nimekuwa nimetoka kuongea na tajiri mwingine hapo, ndio maana kwa na mazungumzo marefu pia, naye anataka kwa ajili ya matangazo ya product. Kwa hiyo sasa hivi mpaka Februari nafanya matangazo tu, then baada ya Februari ndio nitaendelea tena kwenye issue zangu zingine.
Bwana MWIJAKU mke wake mkali sana, ni kama ameokota dodo kwenye mpapai. Inakuwaje kwaje? Hivi wewe na shemeji mlikutana wapi?
Mimi yule mtoto nilikutana naye UD wakati mimi niko mwaka wa kwanza, yeye yuko mwaka wa 3. Ndio ujue kama mimi mapenzi nayajua. Mimi niko mwaka wa kwanza, yeye yuko mwaka wa 3 anamaliza. Na naliokota dodo lile. Na sikulipata hivi hivi, nilivimba mwanaume. Nilivimba sana, nikatutumka, nikampata. Kwa toka nimempata kipindi kile nikajeka vizuri. Ujue hakuna kitu kizuri kinachofanya ni mwanamke awe na mimi, kwa sababu mimi mapenzi nayajua, nayaishi. Na siku ya Valentine's kuna kitu kikubwa sana nitafanya. Siku 5 kabla ya Valentine's kuna kitu kikubwa sana nitafanya, lakini kuzihusisha jamii zenye couples. Mimi ukiweza kuishi maisha ya mahusiano au ya mapenzi, sio kuyazungumza, kuyaishi, huwezi kushake kwenye ndoa yako. Ndio maana mimi kikubwa kwanza, alafu ninacholingia, acha tu kushake, na mwanamke mzuri mno. Yaani nina mwanamke ambaye amelelewa, akaleleka, amelelewa kimaadili. Ndio maana naumia kuwaona wanawake wa Bongo Movie wana uzuri kidogo kumkaribia karibia mke wangu, lakini wanashindwa kupata zile mila na desturi kama za mke wangu. Kwa sababu mimi imagine mwanamke wangu mzuri, ana maadili ya dini, ananiheshimu mimi. Na mimi nisikufiche, mwanamke wangu ana hela kuliko mimi. Yaani mimi na mwanamke wangu ana hela kuliko mimi. Mimi labda nimemshinda jina tu, lakini ana hela kuliko mimi, lakini ananiheshimu. Sasa imagine hawa wanawake wa kibongo wakishapata dola 500, dola 2000, tunapata tabu mjini.
Hivi ilishawahi kutokea yani uko vibaya mfukoni, yani ukampiga kirungu mke wako, baby sina shida hii, akakutoa yani?
Mimi sio kupiga kirungu, muda mwingine namuibiaga.
Ila baadaye anacheka anasema wewe umenichukua. Mimi hizi dola 100 100, maana yake yeye shughuli zake anazifanya dola 100 100 hizi. Kwa hiyo nachomoa dola 100, dola 100 ni kichenchi na 300,000. Ushaipata? Kwa hiyo kuna muda mwingine anajua kosa huyu ana mafuta, anaweza akachukua gari yangu akasema naenda hapo supermarket. Ikirudi gari full, anatia mafuta full. Kwa hiyo yani yeye anacheza, yani ndio mwanamke, ndio maana nakwambia mwanamke ambaye ana hekima. Yani anacheza mimi nisijifili inferior kwake. Kwa hiyo anasema mazingira tu, huyu ngome geji imeshuka inasoma zero. Anazunguka zunguka utaona mzigo huo. Kwa hiyo yani kitu ambacho hicho ni cha kawaida sana kwangu kukosa. Na kwa binadamu yote, hasa sisi watu wenye majina tunakosa mno. Sema wagumu wengi wanajifungia ndani wanakufa. Hakuna watu maskini kama wasanii. Nisikufiche.
Wana fake sana.
Vibaya mno, wana fake maisha. Mimi nakwambiaje, fanyeni ziara nyinyi kuwatembelea kila mtu anapokaa. Akikaa pale mwambie namleta mtu akae siku 2 au siku 3 pale. Uone kama anakaa kwake. 99% matajiri wanaambia kaa hapo, pumzika, fanya hivi, fanya hivi. Ndio 99%. Wasanii waongo. Sasa tunaharibu vizazi. Juzi nimetoka kumwambia mtu, juzi nilikuwa sehemu nikaambia Irene unafanya unakosea. Unavotoka kila siku unabadilisha nguo, unapiga picha afu unarudi ndani. Kuna watoto wetu wako form 6, watoto wetu wapo vyuo. Anahisi maisha labda nikiwa hivi nitakuwa hivi. Unakuta anafanya vitu vya ajabu. Unakuta lazima akafanye vitu vya ajabu imradi aishi kama wewe. Ishi real. Yaani kuwa wewe. Lakini tusifeki maisha ya mtu, tunawadanganya. Sasa tunawapa shida sana. Unajua mimi ninachoumia, sichukii mtu kuishi vizuri. Nachukia vizazi, jamani, nachukia vizazi, nachukia vizazi. Tunaharibu vizazi vya nyuma. Vizazi vya nyuma. Tena sisi tuna watoto, tutakuja kufa, watoto wetu wakaja kugombana na ndugu zetu, wakajua baba zao tulikuwa na hela. Kumbe hatuna hela. Umeitwa kwa tajiri, umekaa unapiga picha my new house, my new house, my new apartment. Tuache hivyo vitu. Tukija kufa tutaacha tatizo kwenye familia zetu.
Sasa katika hili swala la Irene UWOYA naomba tuanzie huku. Irene UWOYA walifunga ndoa na Dogo Janja, japo ndoa ilikuwa ni ya kimya kimya sana. I don't know ilifungiwa eneo gani, lakini ilikuwa ni ya kimya kimya sana. Baadaye zikaja zikasambaa picha tu za kwamba wamefunga ndoa. Na mwisho wa siku wameshindwa kuwa pamoja, kila mmoja akachukua 50 zake. Japo mwanzo walikataa kuweka wazi kwamba wametengana, lakini this time kwa wazi kabisa kwamba wametengana. Na Dogo Janja sasa hivi ana mwanamke mpya. I think juzi ilikuwa ni birthday yake, kwa hiyo amemtambulisha kwa wazazi wake and stuff like that. Naona kwenye mitandao kunaendelea tu hizi mambo za kutupiana vijembe hapa na pale, mara mwingine ana fake maisha hivi na hivi hivi na hivi. Je, kwa hili swala la kufake maisha, wengi wanamsema kwamba Irene ana fake maisha. Wewe kwako yani unaonaje?
Kwanza ukisema Irene aliolewa baada ya kufa marehemu Ndikumana, unakosea. Hakuolewa na Dogo Janja. Kwa mimi, sisi Waislamu, mimi naweza, wewe ukiwa Muislamu, mimi naweza kukuchukua wewe nikakwambia nenda kaniolee nyumba ile pale. Inasui kidini. Inasui. Mimi na swaiba yangu yuko Denmark anaitwa Ishaka Harubu Mlapakolo. Yeye na ndugu yake alienda kumuolea sehemu, hadi leo hajamuona mke wake. Kwa hiyo Dogo Janja alitumwa. Kuna tajiri, narudia tena, kuna tajiri siwezi kumtaja. Nikimtaja mimi nitapotea hapa, nitafungwa. Huyo tajiri ndio amwambia Dogo Janja nenda kaoe pale kwa niaba yangu. Kwa alienda kupiga goti kwa ajili ya huyo tajiri ambaye ndo anamweka mjini Irene. Kwa sasa wale sasa hivi wanacheza na mitandao. Yaani wanataka kutuvuruga. Sasa mimi ninachoumia, wanaivuruga jamii. Wewe nionyeshe klipu wale wapo kimahaba hata moja ya Irene na Dogo Janja.
Hakuna.
Hakuna, na ikiwepo yes, nisemeje? Hakuna.
Kwa hiyo nataka kuniambia huyo ambaye Dogo Janja alitumwa amuolee huyo mshikaji ndio yule ambaye alimpeleka Irene UWOYA Dubai.
Ndio anampa maisha yale. Anamwambia nenda leo dukani, kachukue nguo, piga picha, unazirudisha dukani. Anampa maisha expensive hivi na hivi, vitu vyote. Vitu vyote anavyompa anampa yeye. Lakini hata gari anatembea Irene, mwambie apige picha kadi ya gari ile. Iandikwe Irene UWOYA sijui nani. Sijui jina lake halisi nani, aliandike pale. Akiandika mimi nahama mji, naondoka hapa, narudi zangu Kigoma Kazura mimba. Kadi ya gari ikiwa na jina lake, naondoka hapa mjini. Narudi kijijini Kazura mimba kuvua samaki, I'm telling you. Sasa ile hali mimi unajua mimi na kitu ambacho nachukia, hakuna kitu baya. Ni kweli si wasanii tunapewa magari ya kutembelea, lakini hatutaki kujinadi nazo. Mmoja sio dhambi, sikatai. Mmoja mbona anapewa kwenye mtandao kusema yako, mimi gari ukiwa nimepost ile ni ya kwangu. Tafuta kadi unaona kwa jina langu. Mshapata eh? Mimi sasa hivi nimeagiza V8. Hii hapa. Unaona, angalia email hii hapa.
Wameniambia gari yako iko tayari. Mimi jina langu halisi ni Mwemba. Muona hiyo email. Email inasemaje? We are pleased to inform you that we have successfully collected your vehicle and parked at our temporary parking yard. You are required to come and collect it as soon as send you shipping line. Blah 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 blah. Before wameweka namba zao hizo hapo, kila kitu hizo hapo. Jumatatu V8. Lakini nimeagiza sio ya kutembelea, ya biashara. Hii imekuja naenda kuiuza kwa sababu ya biashara.
Na gharama yake ni kiasi gani?
Hela lake ndefu. Nimeagiza kwa hela ndefu sana sasa. Hela ndefu sana. Hela nimeagiza hela ndefu, naomba nisitaje sije nikashikwa njiani. Lakini ni hela ndefu. Imeshaingia Jumatatu naifuata, nitasumbulia sumbulia kidogo mjini. Nitasumbulia kidogo mjini, lakini ni kwa ajili ya biashara. Yaani nimeagiza sio ya kutembelea, ya kuiuza. Ya kuiuza. Ndio hapo umeniambia leo mtu email Jumatatu naifuata. Kwa hiyo sasa mtu, mimi sikatai kupewa magari ya kutembelea, lakini to behave. Ninaposema to behave vipi? Yaani tuishi real, tuwe sisi. Ukiwa wewe itasaidia vijana kujituma, kujua kumbe hii kuigiza unaweza ukafanikiwa hadi hapa, lakini juhudi zako binafsi zitakufikisha hapa. Simple and clear.
Okay, Diamond Platnumz amemtambulisha Tanasha kwa ndugu zake pale State House Mbezi. Kitu ambacho wewe ulisema kwamba Diamond Platnumz hawezi kumuoa yule, ni anamchezea. Sasa juzi ameapprove watu wrong, amemtambulisha yule. Je, unaona ni moja kati ya sababu ambayo inaweza ikadhihirisha kwamba kinachoendelea kufuata ni ndoa?
Yaani wewe bwana unataka kunichekesha. Sema nyinyi watoto wa miaka 90 nyie. Tulizeni sisi wahenga. Mimi kwa mama yangu na babangu nimeshapeleka wanawake 18. Kabla huyu wa mwisho niloa wanawake 18, na wote walikuwa wanapokewa vizuri. Kila mmoja akifika anapokewa, anapikwa wali. Anaonekana yeye ndio yeye, hajawahi kupokea mtu mwingine. Hakuna tekniki nzuri ya mwanaume kumtaka kuteka moyo wa mwanamke kama kumtambulisha kwa mama yake, dada yake, shangazi yake. Angempeleka kwa baba yake ningemwona mwanaume. Angempeleka kwa baba yake. Siku zote mababa hawachezewi. Baba ukimpelekea mtoto ujue ni awe huyo ndio utakayemuoa. Mimi hata siku moja, mimi baba yangu mwanamke niliyomtambulisha ndio huyo nimemuoa. Lakini hawa wakina mama tunawachezea sana. Wakina mama wanatupenda, madada wanatupenda. Mimi na mama yangu mdogo Adija kwa Mwembeanga nimempelekea wanawake hatari. Na mwanamke akiona, hey, mama yake kweli jamani ananipenda huyu. Hey, mama yake, dada yake huyu, kaka yake, ushangazi, anahisi unakupenda. Tena unapokewa. Mimi kila nikimpeleka mtoto kwa mama yangu, mama alikuwa lazima apike wali. Naambia mama, leo kuna mgeni nakuletea mama, usiniaibishe mama. Akamwambia mlete, utapikwa wali pale, pishori ya maji ya sharubati, una vimbwega kibao. Lakini ona nilikuja kuoa. Nimekuja kuoa. Yeah.
Ulitegemea kama utamuoa
Sikutegemea kwanza.
mtoto mtoto mtoto?
Yaani hata mama alikuwa ananiambia huyu mwanamke hutompata, nilikuwa namuonyesha picha hutompata. Ni kama mimi mwanaume nilipanda treni mpaka nimekuja mjini, nitampata na atakuja Kigoma. Nilioa kweli.
Umefanikisha.
Nimefanikisha kwa nguvu. Kwa hiyo mimi nakwambiaje Diamond, kama ana kweli anataka kutuonyesha huyu anaoa, ampeleke kwa Mzee Abdul. Yupo hai. Ampeleke kwa Mzee Abdul. Hapo ndo nitajua kaoa. Lakini hukutambulisha kwa wazazi, hamna ndoa wewe, mimi ndo nakwambia. Wanawake wenyewe wanajua wanavyotambulisha. Humu wadada zetu kila siku tunatembea nao wanatambulishwa, kila siku wanatambulishwa kwa mama zetu. Mimi hadi wanawake ninaochiti nao, unajua wanaume sisi tunachepuka. Watu tunapochepuka unakuta oh, mimi nishatambulishwa, umetambulishwa nani? Oh, mchumba wangu kashampeleka kwa mama yake. Unaolewa? Katambulishwa Zari, watu walikuwa wanajua hapa ndoa. Yuko wapi saizi? Miguu juu, chali. Kapumzika huko.
Diamond Platnumz kwa jinsi picha ambayo inaonekana hana maelewano mazuri na babake kutokana na sababu ambazo ziko nyuma hapo ambazo sio kutokea. Je, hili swala la Diamond kutomshirikisha babake kwenye mambo zake ni sawa hata kama wana tofauti?
Ai, wewe bwana, inawezekana haujui mtu, ujue mambo ya familia ni ya familia. Mimi sehemu ambayo siwezi kuigusa ni undani wa familia. Yaani hapo siwezi kugusa, wala siwezi kucomment kwa sababu when it come about family matters, jambo linatakiwa la kuheshimiwa sana. Huwezi, hujui Diamond alitendwa vipi au familia ilikuwaje. Kwa hiyo swala hilo mimi siwezi kumvunjia heshima Diamond, na mheshimu, ni swaiba wangu, kada mwenzangu wa Chama cha Mapinduzi, ni kijana ambaye tunapambana mjini, siwezi kumuingilia kwenye familia kabisa.
Panda treni mwenzako.
Yaani kwenye swala la baba la wazazi, Ni sehemu ambayo la kuliheshimu na kuliacha kama lilivyo kwenye mabano. Swala la baba na mama tuliacha kwenye mabano. Ahla, kwa sisi watu wa pepo tunasema vitu vya ahlal bait. Vitu vya ahlal bait viachwe visiingiliwe. Heshima itunzwe kwa baba na mama. Wanasema pepo ya kijana wote ipo chini ya nyayo ya baba na mama. Tusiwaguse wazazi. Hatujui kilichokuwa nyuma ya pazia, lakini tuviache wazazi, alidili nao yeye mwenyewe.
Hii special kwa vijana wa sasa hivi. Wape sifa za mwanamke wa kuoa.
Sasa leo nataka niwape sifa na sifa 15. Leo nitawapa sifa tatu za mwanamke huyu, mwanamke wa kuoa. Kwa na Richard Samuel inaitwa Role to Your Life Wife. Role to Your Life Wife. Ametoa sifa 15. Ukienda kwenye peji ya 9 A mpaka D, ya kwanza anakwambia mwanamke lazima awe na, wanasema hulka ya aibu. Mwanamke wa sifa ya kwanza mwanamke kuoa. Ya pili, mwanamke lazima awe na wivu. Ya tatu, mwanamke lazima awe na stara. Ya nne, mwanamke lazima awe na, wanasema roho ya Mungu, roho ya utu, yani kuwa na Mungu. Kisha ya tano katika hizo alizozitaja anakwambia lazima mwanamke awe na, wanasema mule aliandika lugha ngumu, lakini mi ni changanua, lazima awe na, wanasema awe na ahlal baiti njema, yani watu wake, vizazi vyake. Yani usije ukaoa mwanamke hujachunguza ahlal baiti, vizazi vyake vikoje. Yani shangazi, baba. Unaweza kuoa familia hawa wanawake zetu, unaweza kuoa familia kumbe mama au shangazi walikuwa wabakaji. Lazima ile dhambi mtailipa nyinyi. Kwa hiyo lazima uangalie ahlal bait, watu wake wana saba zake wakoje. Hizo ndio sifa 5 katika 15 unatakiwa umuoe mwanamke wa hivyo. Role to your life wife.
Thank you for your time.
Asante sana mzee baba.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.